Usafirishaji majini, hakikisheni usafiri wa majini unasaidia kukuza diplomasia ya majini, maritime diplomacy, ikiwa ni pamoja na kukuza diplomasia ya uchumi na amani baina ya Tanzania na majirani zetu. Hawa ni majirani zetu, upande mmoja ni ndugu zetu. Twendeni tukuze mahusiano kwa kutumia vyombo hivi na ushirikiano huu tunaoujenga. Na sisi tutaendelea kuongea ngazi ya serikali ili kuweza kuhakikisha hayo tunaimarisha. Na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje ameongelea vizuri haya mambo ya mashirikiano na mahusiano ambayo yanafanyika. Kampuni yetu ya usafirishaji, mzingatie masuala ya bima kama ambavyo sheria yetu inavyoelekeza. Zingatieni masuala ya bima kama sheria inavyoelekeza kwenye vyombo vyetu vya usafiri wa majini, wa angani na wa nchi kavu.
Na usalama, ubora na uimara unaokubalika kimataifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uzinduzi wa meli ya MV New Mwanza, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Uchukuzi imefanya marekebisho ya meli ya MV Umoja na MT Sangara iliyopo Ziwa Tanganyika. Hali hii imethibitisha dhamira ya serikali ya kuboresha huduma za usafiri majini kote nchini.
Hii imeundwa kwa viwango vya kimataifa. MV New Mwanza ina mitambo mikubwa, yani main engine miwili, kila mmoja ukizalisha kilowati 2380. Inayo vifaa vya kisasa vya kuongezea meli na ina mwendokasi wa juu knots 16. Kasi hii inawezesha meli kusafiri kati ya Mwanza na Bukoba kwa muda wa masaa 6 mpaka 7 tu, tofauti na meli zilizopo zinazotumia wastani wa masaa 8 mpaka 10. Aidha, MV New Mwanza imewekewa lifti, yani elevator, ambayo itawezesha watu wenye mahitaji maalum kupanda na kuteremka kutoka melini kwa urahisi. Meli hii ina madaraja 6, ambapo daraja ya uchumi, yani economy class, lina uwezo wa kubeba abiria 834. Daraja la biashara, yani business class, lina uwezo wa kubeba abiria 200. Daraja la pili la kulala, second sleeping class, lina uwezo wa kubeba abiria 100. Daraja la kwanza lina uwezo wa kubeba abiria 60 na daraja la hadhi ya juu, yani executive class, lina uwezo wa kubeba abiria 4 na daraja la watu mashuhuri, yani VIP class, ambalo lina uwezo wa kubeba abiria wawili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa ujenzi wa meli hii ulianza kutekelezwa mwaka 2019 Januari na ujenzi umetumia gharama za dola za Kimarekani milioni 51.8 sawa na shilingi bilioni 120.5 za Kitanzania. Mradi huu umetekelezwa na kampuni ya Gas Entec Company Limited na Kangnam Corporation, zote kutoka nchini Korea Kusini, vikishirikiana na Suma JKT ya Tanzania na kusimamiwa na mshauri elekezi kampuni ya OSK Shiptech kutoka nchini Denmark na meneja mradi mhandisi Kanali Vitus Mapunda kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania.
Na usalama, ubora na uimara unaokubalika kimataifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uzinduzi wa meli ya MV New Mwanza, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Uchukuzi imefanya marekebisho ya meli ya MV Umoja na MT Sangara iliyopo Ziwa Tanganyika. Hali hii imethibitisha dhamira ya serikali ya kuboresha huduma za usafiri majini kote nchini.